Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Guardian Angel mazee. SMS hapa ni nyingi ambazo zinakuja za kukukaribisha, za kukupatia pongezi, za kukubali kazi yako na uwezo wako.
Shukuru siku zote jamaa. Asante. Shukuru tu.
Background yako ni ulikuwa kwenye street. Yaani wewe ulikulia katika maisha ya street kidogo. Hebu wamulikie taa kwa mtu ambaye labda ndio kwanza nakusikiza leo, labda mulikie taa japo kidogo tu, yani uliishi kwenye mtaa gani and how was it?
Wakati ambapo naenda kwa street, tulikuwa tunaishi hapo Kibera na mother. Mother alipoteza job kidogo. So hali ikakuwa iko ngumu kidogo, alafu kwa sababu nilikuwa mimi ndo the only child. Alafu mimi mwanaume tena, yani unaona ile venye mother anapitia hali ngumu, kufulia watu nguo, ile harassment. Nikaona kwamba hii yani sitaki kuiona ona hii. Wacha mimi nitoke tu nikajitegemee. So nikaondoka.
Hiyo ni Kibera, mkianzia life ulianzia Kibera, aha.
So nikakuja tao, piga shughuli kidogo hapo karibu miaka 2, mwaka moja na nusu hivi.
Shughuli gani?
Si sasa si ndo ya kukua street boy. Yeah. So nikakaa hapo kwenye street hapo, hustle hapo. Maisha ngumu kidogo kwa sababu nilikuwa mdogo. So sisi hali yetu ya kupata food ilikuwa po tunaenda kwa mahoteli, zile food ambazo watu walikula wakabakisha zimewekwa kwa dustbin. Tunaomba hizo food. So kuna mamfupa za kuku nini nini, machipo nini, maserviette pia vitu kama hizo.
Ndio na
Yani tunazichukua ile mkebe yote ni kama ndo si ndo tunaenda kuimwaga hiyo food, hiyo uchafu.
aha, aha.
Tunaenda nayo base, tunaimwaga chini kwenye meda. Meda sasa ilikuwa ni kibox hivi.
Aha.
Mwaga hapo chini, tunachagua, tunatoa ile mfupa. Huyo jamaa kumbe amemaliza pesa yake yote ndani ya hiyo kuku. Yaani kuna zile mfupa jamaa ameipiga mpaka karibu ikuwe unga. Hiyo tunaitoa.
Aha.
Maserviette hivi tunazitoa, nini nini, uchafu uchafu, na wengine wameweka hata serviette hapo, ma lipstick nini, tunazichagua.
Aha. Na mnakula.
Kisha sasa hiyo tunaiweka kwa mkebe ya rangi. Na mkebe ya rangi ndio zilikuwa masufuria zetu.
Aha.
Naijaza kwa mkebe ya rangi, tunaweka maji kidogo, tunaichemsha.
Ah.
Alafu sasa hiyo ndo tuna dish. Sasa changamoto ilikuwa kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdogo na mimi ndo nitaenda kwa hoteli kuomba hiyo food.
Aha. Aha.
Lakini tukifika pale kishachemka, unajua ile ni moto ile bado. Alafu kwa sababu tuko wengi inamwagwa hivyo chini kwa meda ikiwa moto. So unajua unangoja ipoe.
Jamaa washakula.
Ile itapoa kama imeisha ile.
I see. Hizi ni challenges ambazo ulipitia katika udogo wako, but ulikuja ukatoka. Je, ulijihusisha kwenye uhalifu?
Nashukuru Mungu tu kwa sababu yani hakuna sikuweza kuingia maybe kwa vitu kama drugs na nini ama kusniff labda glue. But the wakati ama kuiba.
Ama kuiba?
Wakati tu nilitry kujihusisha kidogo, ilikuwa ndo wiki ya kwanza kwanza, I think siku ya tatu nilikuwa nafanya kumsaidia jamaa fulani kumuuzia bangi. So jamaa wanakuja, mimi ndo nafanya delivery. So the third day nikifanya delivery, kumbe nafanya delivery na huyu jamaa amekuja ni karau. So mi kwa sababu nimeona jamaa amekuja base, kwa na base pale Nairobi West. So kwa sababu nimeona jamaa amekuja base, nikajua yeye ni mali anataka, so nikamtolea mali.
Nataka.
Jamaa akaniambia kaa chini. Nikamwambia sana kaa chini aje tena bwana. Nakaa chini, unaniambia nikae chini nini? Wewe unaniambia nini wewe? Unajua tu ile street kid ile kierere nini? Kichwa ngumu. Jamaa kidogo ashatoa bunduki paka niwekea kwa kichwa.
Ukajua ni noma.
Nikakojoa ama nikajua ni noma. Nikakojoa bana. Kibao nguo ikaloa maji. Hata vile nilikaa chini sijui.
Umeona kifo ndio hiki.
Bwana, ile kitu ni baridi bana, inakuguza hivi wewe. Nguvu ikaisha, nikakaa chini, nguo zimeloa yani kabisa.
Wa.
Lakini akanisamehea. Kutoka hapo bwana.
Alikusamea tu.
Akaniforgive. Akaniambia wewe wacha bana, wewe tutakuua wewe.
Kutoka hapo ukafanyaje?
Kutoka hapo ndo mambo ya bangi kaisha hivyo kabisa, yani drugs ikawa haiwezi kufanyika tena. So nikakaa street kidogo for another like 2 or 3 months, nikakuwa arrested kwa sababu kulikuwa na ile msako ya ku clear streets. So nikakuwa arrested, tukaenda Central, tukakaa miezi 2, tukapelekwa approved pale Kadema, Kabete pale chini. So kutoka approved wakatuuliza kama kuna watu wanataka kuonesha na wazazi wao. Mimi nikasema mimi najua mahali mother yako. So nikarudishwa mtaani.
I say, umepitia hayo yote, umeishi maisha street na saizi bado kuna watoto kwenye street. Ukipitia mtaani kwanza wanakukumbusha nini? Ukiwaona hivi yani
Tuva, I think sahii nime create relationship na wale jamaa design fulani hata siwezi kuwapita.
So what are you doing for them?
Siwezi kufanya mengi kivyangu kwa sababu ya pia unaelewa vile hali iko na majukumu jukumu na ma resources zingine, but I've tried kidogo ambayo naweza ku reach out kwao, kushare kidogo sometimes nikiwa street na wagetia kisapa hivi, kuna jamaa huu pika pika hapo tao.
Resources. Ushaitoa talent yote street na labda ukaamua kumshika mkono?
Talent zipo, talent ziko.
Ushaishika yote mkono labda kumtoa?
Kuna wenye ambao wako kwa mpangilio, a few ambao nimeidentify wako sawa kabisa. Kuna mmoja ambaye ako children's home tayari, tushafanya hata nyimbo na ngoja tu amalize, na ngoja amalize form 4 tufanye video, ila nyimbo yuko tayari tumesha record kabisa kabisa.
So you're giving back kwa mtaa ulikutoa. Hivi Eric Omondi na DJ Sadic wana mchango wote katika safari yako ya muziki ama ya maisha?
Eric Omondi, sema tumekuwa marafiki tu tangu nikianza. Sadiq pia ni mmojawapo wa watu ambao walisupport music yangu ama wamekuwa wakisupport, so huo ndo mchango upo.
Okay. Tukianza ulimention kwamba muziki wa gospel ulipitia changamoto kubwa 2019.
Yeah.
Mti ambao ulianguka uliwaangukia wawili, lakini hata wasiokuwemo pia walijikuta kwamba wameathirika na scandal ambazo zili happen.
Yeah.
Kiukweli hii inakupa pia changamoto kwa sababu lazima uredeem gospel music and you're one of the people who have redeemed. What inspires your writing? Kuwa tofauti na hao wengine. What do you do to stand out kwa msanii wa gospel kiukweli ambao unaweza ukaigwa?
Naweza kusema kwamba kitu kimoja ambacho ni siri ni kwamba unajua vitu vya dunia vinapita tu. The trends, vitu ambavyo vinakuja zina trend, zinapita tu kama upepo. Unajua kwa sasa kutakuwa na kitu kina trend kwa sasa, alafu ukiingia maybe next month ama huo mwezi mwingine akipo tena kina bo, you understand?
Kweli.
Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho hakibo wakati wowote, na hilo ni neno la Mungu jamaa. Yaani neno la Mungu ni fresh every day. Yaani kwamba ukisikiza leo, na ndio sababu kila Sunday tunaenda kanisani tunasikiza the same same word of God.
All day. Yeah, and it's always fresh and sweet.
Fresh and sweet. Yaani kuna mambo mengi ambayo yanahubiriwa ambayo tulishayasikia hata tangu tukiwa watoto, lakini kila wakati likihubiriwa tunasikia ni fresh.
But it's always fresh.
Na hiyo ndo imekuwa secret yangu ya uandishi kwamba katika kila nyimbo niweke neno la Mungu kwa sababu hilo ni fresh all the time.
Okay. Okay.
Yeah, man.
Je, ni kweli kwamba ulikuwa close na baadhi ya wasanii ambao walihusishwa na scandal na baada ya kuhusishwa na scandal kidogo ukajidistance nao?
So,
Nikizungumzia labda DK, labda kitambo mlikuwa washikaji, lakini baada ya scandal labda ukaamua
Labda siwezi kusema kwamba nilijitenga ni kwa sababu unajua ikifikia pale kwa scandal inapata kwamba sasa kazi inakuwa ni tofauti kidogo. Before ilikuwa mpaka kazi fulani fulani hivi tunazifanya kwa pamoja kimuziki. But sasa unapata kwamba kama hii scandal imekulimit kidogo kufanya zile kazi, inabidi kwamba mimi sasa niendelee, unajua, kwa sababu sasa siwezi kustop mpaka wakati yani watu watatulia.
Okay. Je, ni kweli kwamba aliwahi kuhusika kwenye video yako lakini baadaye akaamua kutoka?
Yani yeah, ndio tulifanya mpaka video tukawa tumeifanya kabisa ikawa edited, lakini nikapata few calls here and there kwa watu wengine wa media ambao sitawataja, wakaniambia kwamba kuna hata mmoja ambaye nilienda nikamchezea nyimbo, akaniambia sasa hii nyimbo nitaka kuitoa lini?
Ikabidi uchange script ile ngoma yako. Wakasema
Nikamwambia kesho. Akaniambia hii nyimbo huwezi kuitoa kwa sababu saizi watu ile feeling ambayo wako nayo ni tofauti kidogo towards DK ni tofauti kidogo.
kwa nini? Towards DK. Kwa hivyo ikabidi umtoe.
Kwa hivyo hii kuitoa hii, labda nia yako ni kufanya tu kitu kwa njia nzuri, but kwa sababu ya vile watu wanakuangalia itakukwaruza kidogo, ama watachukulia kwa vingine.
Itachukuliwa vibaya. Kwa hivyo wewe ndio ulimtoa ama yeye alisema umtoe?
So nikamweleza kwanza, because hata yeye nilimuomba kwamba aje kwa video, naye akakuwa ako willing kabisa kwa roho safi kwamba afanye video yangu.
Okay. Aha. Aha.
So nilipomueleza yeye mwenyewe ndo tena akaniambia, jamaa, hii kitu mimi siwezi taka kukuharibia.
Okay.
Na hata before awe kwa video aliniambia mimi siwezi taka kukuharibia. Kwa hivyo kile utafanya kama uko sure unataka niwe ni sawa.
Okay.
Lakini ilipofika mahali nimesikia feedback ambayo ni tofauti kidogo, nikamweleza, akaniambia jamaa, wacha tu usiharibu bana.
Nitoe. Okay.
Yeah.
And this is a brand new song. Inaitwaje?
Hii inaitwa Nibariki.
Nibariki.
Jamaa, mimi hata uliponiuliza lile swali la giving back, mimi nina moyo sana wa ku give back. Nina tamaa sana ya ku give back. But nahitaji Mungu anibariki kiwango ambacho itaniwezesha ku give back. Kwa sababu siwezi ku give back kama sina chochote. Hata ilifika wakati well, last week part one I think hata nilipost kwa mtandao. Mimi nataka kuuza gari langu bana ili niweze kusaidia watoto ambao walichomekewa na nyumba.
Mercedes Benz yako?
Naiuza hiyo.
I see.
Ndio niweze kuna Children's Home inaitwa Kariobangi Children's Home, Outreach Children's Home, walichomekewa na nyumba bana. Na jamaa hawana pahali pa kukaa. Watu wanalala hapo.
So umepata mtu wa kuinunua?
Watu wapo kibao.
Na utaiuza?
Nitaiuza tuweze kusaidia jamaa.
I see. Nibariki.